Hakuna jambo Bwana Mtume Muhammad alilipenda sana na kulifurahikia sana kama ndoa. Bwana Mtume ndoa alipenda sana, na Bwana Mtume Muhammad alikuwa yuwakasirika sana kwa mtu ambaye kwamba hataki kuoa. Twende katika Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari, fungua Fathul Bari, ni mujalladi wa 5, ni hadithi nambari 5063. Salio Mtume Muhammad. Nataka nionyeshe kwamba jambo hili la leo ni jambo kubwa mno, ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaisimulia hadithi sahaba mtukufu Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anaisimulia hadithi hii nitakayoisoma, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kaitaja al-Imam al-Bukhari kwa nambari 5063 na vile vile ameitaja al-Imam Muslim kwa nambari 1401. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao. Hadithi ya Anas ibn Malik, Anas anasema jaa thalathatu rahatin ila buyuti nabii sallallahu alaihi wasallam, wanakuja watu watatu katika nyumba za Bwana Mtume Muhammad. Watu watatu wanakuja kwenye nyumba za Bwana Mtume, wanatafuta nini? Yasaluna an ibadati nabii sallallahu alaihi wasallam, wanakuja kuulizia ibada za Bwana Mtume. Wanakwenda kwa Aisha wauliza, Mtume alikuwa anafanya ibada gani na gani? Falamma ukhbiru, walipopewa habari, kaannahum taqalluha, wakajiona kwamba sisi ala sie tuko nyuma mno bwana, Bwana Mtume yuko mbele. Kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Bwana Mtume Muhammad kasamehewa dhambi zake zote, leo anajitahidi katika ibada, sisi hatufanyi lolote. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, ana la usalli laila abada, mi kuanzia leo nitasali usiku siku zote, hakuna kulala, ni mimi na swala, ni mimi na qiyamu layl, nitaswali usiku siku zote. Wa pili akasema, wa ana, na mimi saasumu dahra, na mimi nitafunga siku zote. Watatu akasema, wa ana a'tazilu nisaa fala atazawwaju abada. Watatu akasema, kuanzia leo mimi naachana na wanawake wala sitooa tena milele, wacha nikae nifanye ibada. Habari hizi zikamfikia Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume akafikishiwa habari, kuna watu watatu wamkuja hapa. Bwana Mtume Muhammad, fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayhi, Bwana Mtume akawaendea, hakusubiri waje, katoka yeye kuwafuatia, akawaambia antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ni wale mliokuja nyumbani kwangu mkasema maneno haya matatu kwamba hamtooa, mtasali usiku milele, mtafunga siku zote. Bwana Mtume akawaambia, wallahi la inni akhshakum billahi wa atqakum la, mimi ninamuogopa Allah kuwashinda nyinyi, mimi ndio namuogopa Allah zaidi kuwashinda kila mtu. Walakini asumu wa aftiru, mimi Mtume nafunga na nafuturu. Wa usalli wa arkudu, na naswali na nalala vile vile. Wa atazawaju nisaa, na naoa nani? Naoa wanawake. Bwana Mtume akaimalizia hadithi akisema, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hii hadithi unaisikia inasoma sana, sababu urudi ni hiyo. Sababu yake Mtume Muhammad kapewa malalamishi, akasema yoyote mwenye kuchukia sunna, faman raghiba an, raghiba ikitaaddi kwa an huwa ni kupenda, ni kuchukia. Faman raghiba an, yoyote atakayechukia sunna yangu hii ya kuoa, falaisa minni, huyo si katika mimi. Ajisahau kwamba yeye ni mfuasi wa Mtume. Bwana Mtume yuwahimiza watu wafanyeje, ndugu zangu? Waoe. Asema faman raghiba an sunnati falaisa minni, yoyote ambaye hataoa, atakataa kuoa, huyo si katika mimi.
Ahbaba Rasulillah, jamani, hawa watu wawili hawajaacha kuoa kwa upuzi, wameacha kuoa kwa ajili ya ibada. Kwa ajili ya nini? Ya ibada. Kila mmoja yuwataka afanye ibada zaidi, lakini Bwana Mtume akaonyesha kwamba hapana, ndoa ni muhimu, ndoa ni muhimu. Vipi leo vijana ambao hawaoi wanakaa mtaani tu? Jamani, wale wasichana wataolewa na nani? Lazima tufanye bidii tuoe, tuwaozesheni vijana wetu na wasichana wetu. Haya ndio maneno, ndio mambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapenda. Ndoa Bwana Mtume alikuwa akiipenda sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuhimiza hasa vijana. Soma Sahihi Muslim hadithi nambari 1400, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, ya ma'shara shabab, ewe kongamano la vijana. Bwana Mtume vijana anawaambieni maneno, sikizeni. Man istataa minkum albaa falyatazawwaj, anayeweza kuoa aoe. Ndoa ndio jambo la pekee lenye kumtoa mtu katika uchafu, katika uharibifu. Ndoa, Bwana Mtume anasema fa innahu ahsanu lilfaraj. Bwana Mtume anasema ndoa ndio yenye kuziwia, ndio yenye kukuhifadhi wewe na uchafu, ndugu Muislamu. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea hadithi ya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar anasema atiu Allah fima amarakum min an-nikahi yunjiz lakum fima wa'adakum min al-ghina. Maneno ya al-Imam ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu, anawasema jamani, mtiini Allah katika aliloamrisha ndoa, oeni. Yunjiz lakum, na yeye Mwenyezi Mungu atawapitishieni lipi yale aliowaahidi katika utajiri, atawafungulia. Allah sema urongo, tuwaozesheni vijana. Wazee wetu zamani walikuwa na hikma sana, walikuwa vijana wakifika wakati wa kuoa hawacheleweshi. Wazee walikuwa wanakwenda kuwaozesha vijana, baba anamuozesha mwanae, wanakaa familia wanaozesha. Walikuwa wana hikma wale wazee, wanajua kwamba kwanza ndoa ndiyo jambo lenye kuleta amani, kuleta utulivu, kuleta kheri, kuleta baraka. Ndio maana wazee wakawa ndoa wanaozesha vijana wao zamani. Leo ndoa tutukua muda jamaa, ndio maana baraka zimeondoka, mashida zimekuwa nyingi. Tumeacha ili jambo la kuozesha vijana, twawaacha mpaka vijana wafika miaka 30, 35. Wapi wazee walikuwa miaka 17, 20, 18, alhamdulillah washapewa mzigo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango yote, milango ya kheri. Ndugu zangu,